Kumambuzi hii ya Ikulu. Wallahi bila ya Ikulu. Sio kama nisema ya Ikulu. Hii hapa ya Ikulu. Hii some inatoka ya nani?
Soma vizuri.
Ya nani? Kama sio ya Ikulu mimi ninge utaipata ya nani? Ya nani? Mamaye.
Mpili. Watu andaa hiyo mikwala hiyo.
Hii sio ya kumtetea
Huyu nani huyu? Mzee Mpili.
Ukiweka ndani ndio ni simu. Mpaka uweke ndani. Usimpige picha kienyeji basi. Unapiga picha bila kuniomba babu. Unapiga picha kwangu mimi. Unapiga picha bila kuniomba. Babu nikipiga simu mimi nakuambia. Oh, ngoja niwaambie askari hapa. Sisi tukutegewa. Ndio taarifa yenu, mimi si kutegewa. Hawa wajinga.
Watu mtengeni bwana.
Sipige picha babu bila kukwambia.
Mzee Mpili ana mkwara.
Atakataa. Unaona mwenyewe anaenjoy.
Kwema kwema. Saidie, unajua ya huyo alioinama hapa. Unajua shughuli ya unajua msibani kaka.
Ya maji unampa yule dogo yule pale.
Unaweza ukatoa kuni, chochea moto, nani unawapa hata walokuja unawagawia.
Watembea oya, ongea vizuri.
Mbaya.
Ongea vizuri.
Ongea vizuri wewe Pacome.
Ah, wakorofi tu brother.
Wewe Pacome wa Simba.
Wanajua, unajua wasipoongea sasa hivi baadaye
Pacome wa Simba, ongea vizuri.
Wewe bwana tushamaliza nini?
watanuna hapa. Watanuna hapa. Yaani wanapata nini?
Hayo mambo ya GSM haya.
Ah, kweli wana majini hawa. Kweli wana majini.
Oya brother.
Sasa unajua si Waislamu.
Hili bado.
Si Waislamu. Majini hayatupati. Majini kiasi chake lakini.
Hiyo tayari.
Tunapata wachezaji si tofauti na wa kwako.
Kiasi kidogo. Mimi nilikuwa nimepaka kitambo, Nikasema nikoleze.
Sasa tayari.
Si unajua ile namba yangu ile imepaka kitambo brother.
Wewe unaosha saa hizi. She.
Imekujaga imepaka.
Nipe mfuko.
Au ngoma hujui.
Wewe vinywele vyake vidogo hivyo.
Ngoma imekuja huko amepaka. Kidogo hadi yani hii kitambo alipokuja tu nikawa napaka mimi mwenyewe.
Blaza angalia tunachungulia.
Bado.
Tayari.
Mpaka iache kuuma.
Kwa kumbe ukiweka mfuko ndio inakuwa hivyo.
Sijaiga. Kaka ushanilipa tena?
Inakulia kama uchawi kwenye chumvi.
Ushanilipa tena?
Atakataa nini?
Unakataa.
Tena umeshanilipa?
Uko chini yetu hapa. Tumekwambia paka bleach umepaka.
Hiyo ajira hiyo. Ushapata ajira.
Ajira hiyo. Yaani hapa kila kitu tunachomwambia hapa. Hata tukimwambia acha haya makopo haya anatunawisha sisi kichwani. Anatunawisha. Sasa shida huyu anataka kila kitu tumnunulie. Yaani hapa kila kitu mgharamia. Tumemtoa kwao huko tumemleta hapa kwa gharama zetu. Gharama zetu sisi Yanga manake.
Maana alikuwa mwenyewe alimtoa sasa.
Huyu jamaa huyu tumemchukua sehemu moja kunaitwa Mabwerebwere.
300 ngapi? Taka 300.
Tanzania hiyo kuna sehemu inaitwa Mabwerebwere.
Mama.
Ndio tukumtoa mwanamume huyu. Tukaambia twende ukatupake bleach. Lazima kila kitu 300.
Yule mwenye kofia, nyewe wenye kofia mja nani?
Yuko kazini hapa. Alikuja kiongozi wa Simba hapa akaniambia, wewe unafanya kazi gani hapa? Akasema baba, Simba Simba kazi kazi. Mimi hapa niko kazini nimeajiriwa. Habari ya Usimba hapa mimi siko nayo. Hiyo yuko kazini hapa mpaka tuishi hapa.
Tulia kidogo. Tulia kidogo.
Hawa watu wote mpaka waishi hapa.
Ah, zungusha sabuni.
Ndio tunamruhusu aondoke.
Zungusha sabuni kabisa.
Sidhani kama hata huyu mpira ataangalia kwa sababu muda atakuwa hana. Sababu anazidi kuja na chama, mashabiki wanakuja.
Hakuna, ungekuwa na asili ya nywele inabarikiwa hujapaka black.
Na anakuja kupaka hivi. Na uzuri wenyewe GSM ametufanyia hapa no shilingi 10.
Ah, akishinda.
Japo bleach milioni 1 kwa kichwa kimoja. Ukipaka ikipaka hii milioni 1 kichwa kimoja. Lakini GSM kasema hivi, mashabiki wote ni bure.
300 tupishe mama. Hauna ushana uso.
Ni bure kabisa hapa. Yaani asikudanganye mtu hapa kuna hela hapa umetozwa hapa. Hapana hela iliyotozwa hapa. Hapa GSM kalipa washabiki wote.
Na hata hivyo kuna zawadi huko ndani.
300 yako naitaka.
Ukionekana umenogesha vizuri binti yako, kuna zawadi mitangazo na msemaji wetu Alkam.
Sister.
Anasema zawadi gani? Kasema ikikutokea TV, ikikutokea chochote kitakachokutokea, ili mradi kiwe zawadi, hata akikupa hela 50,000.
Nafaa kweli. Ndio nimekupa mara kwanza hapo sisteni, nimekupa 400 tena.
Lakini yeye aliangukia kwenye TV msemaji wetu akasema kwamba kama utapaka Pacome vizuri utakwenda, ukiingia ndani kuna
Anaosha huyo. Ameshatoa
Huyu anaosha kachampa jamaa hapa.
ukiingia ndani kama
huyo.
Anaosha ananipa
utapaka
Ndio kampa huyu hapa.
hapa.
Pacome vizuri, maana kuna zawadi ambayo inatolewa haitaki kusemwa.
Ah, ananyanyua.
Baba bado.
Ila mradi wanaangalia tu mtu aliyopaka vizuri.
Brother, bado wewe.
Ndio tunaisubiri hiyo.
Eh?
Wadogo.
Mimi ndio nataka niambie.
Tena kwa hamu, kwa hamu.